Yule mtoto akafanyaje?
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Amejaa. Ehe. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa maamuzi sahihi. Amejaa maamuzi sahihi ambayo kimsingi lazima neema ya Mungu iwe juu ya mtu huyo. Ndio Bwana yu pamoja nawe. Moja, matendo sahihi, maneno sahihi yako juu ya kinywa chako. Yakiwa juu ya kinywa chako, iko nguvu, iko neema huja juu yako iliyo zaidi ya uliyoyatenda. Inafunika sura yako, inafunika maneno yako, inaongeza tafsiri. Unaongea kidogo, inaingia kwenye ufahamu wa mtu, inafafanua mara tano yake. Lakini yule mtoto aliendelea kukua, akaongezeka nguvu. Sisi tunakuwa tukitamani pesa, sisi tunakuwa tunatamani magari, sisi tunakuwa tunatamani duka lijae, si ndio engineer? Tumemaliza shule, tunaendelea kukua, duka tukitaka lijae. Tunaendelea kukua tukitaka kununua kiwanja. Tunaendelea kukua tukitaka kuolewa. Yaani tunaongezeka nguvu za kuanza kuolewa. Oh, haleluya, haleluya. Glory to God, glory to God. Haleluya, haleluya, haleluya. Jana watasema Mbarikiwa anaongea nini? Yaani mnaongezeka nguvu za kufikiri kuoa. Kadri miezi na siku zinavyoongezeka ndivyo ili wazo inazidi kukua na kusema miaka ndio inaenda hivi. Haleluya, haleluya. Si mnasema sihubiri injili, ngoja nihubiri sasa. Yaani hivyo ndio sisi tunakuwa kuongezeka nguvu za kufikiri IST. Tunaongezeka nguvu za kufikiria kujenga nyumba, kununua uwanja. Na wakati tunaendelea na hizo nguvu, tunataka viwete watembee, vipofu waone, wafu wafufuke. Lakini tunaongezeka miaka na nguvu za kufikiria kuolewa. Tunaongezeka miaka na nguvu za kuona tuliolewa kwa bahati mbaya, tuliolewa na wanaume ambao sio saizi yetu, wala haikuwa ramani yetu. Nguvu ndo zinaongezeka. Hasa wakitusifia kanisa, unaimba vizuri, yani wewe ni mtumishi, ndio unaangalia nina ni mwanaume ambaye sio mtumishi. Naongezeka nguvu na uwezo wa kutamani mabinti wengi. Umeshachumbia, unao hata wanne hivi. Kanisani mmoja na mke wa mtu mmoja, kwamba hata kufa tu mume wake. Hii kitu nachukua mimi. Hata upande huku ameolewa, ameoa, hajaolewa, anaye mmoja kijana na mume wa mtu mmoja. Lazima tu mke akifariki, namuonaga jicho liko kwangu sana. Najua mimi nimeongezeka kimo na nguvu za kuweza kujua ambao ni mke wangu mtarajiwa. Hivyo ndio vilivyojaa vichwani. Ndio aliyojaa kichwani. Yesu aliongezeka nguvu na hekima. Hekima ilimfanya nini? Ilimfanya miliki gari ngapi? Ilimfanya aoe akiwa na miaka mingapi? Ilimfanya anunue, atamani nini cha mtu? Hekima nimekwambia ni Mungu. Mungu au Bwana ni kufanya sawa sawa. Aliongezeka nguvu na uwezo wa kufanya sawa sawa. Sema Mwakipese anaongea nini? Haleluya, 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 haleluya. Huyo ni mtu mmoja, ni sehemu moja. Usimtamani Yesu mtenda miujiza. Tamani Yesu aliyekuwa muujiza. Yesu aliyekuwa kioo, ambaye katika vijana wote yeye alionekana ndiye aliye na ufahamu na hekima na maarifa. Je, tunafahamika hivyo? Hizi jamii zinatufahamu hivyo? Tukipita kina Sofia, unaenda dukani, zinakuangalia hivyo? Mwenye moja maamuzi sahihi duniani. Idea, ukiona unatia huruma, unatembea kwa unyonge, kwa namna mpaka wewe unajiona watu wanaona ni zao la mabaya uliofanya.